Aliyekuosha kipindi unazaliwa humjui na hutomjua, na atakayekuosha kipindi umefariki uko ndani ya sanda hautomjua. Atakayechimba kaburi lako futi 6 kwenda chini ni yule yule ambaye unamdharau, unakutana naye mtaani, unasema wewe unijui mimi, usinichukulie poa, unamtukana matusi, unamuita maskini, unamchukulia poa vile unavyoweza. Nisikilize, heshimu watu, ishi na watu vizuri. Aliyekuosha na aliyemfanya mama yako amejifungua vizuri mtoto ambaye ni wewe, aliyemsaidia mama yako wewe ili utoke uione jua la duniani, humjui. Na hata yule ambaye atahangaika kwenda kuweka mazingira sawa kule chini ya kaburi ili wewe uzikwe, hutomjua. Na atakaye kuinua pale ambapo wewe utadondoka, humjui. Siku zote sisi ni watu ambao tuna ndugu zetu tunaowaheshimu, lakini ikitokea tumekwama tunasaidiwa na watu tusiowajua. Watu wasiojulikana ndio watu wanaokuja kutusaidia na kutuinua kwenye maisha yetu. Ukilijua hilo kwamba ndugu yako hatakuwa na msaada kipindi ambacho utakuwa na matatizo, basi utamheshimu kila mtu. Kila binadamu unayekutana naye kwenye maisha yako ana sababu, ana umuhimu wake, usimdharau. Huenda umuhimu wake unaweza usiuone leo, lakini kesho ukaonekana. Heshimu watu.